Suta shirika la kudhibiti ubora wa bidhaa KEBS na mamlaka ya afya ya umma kwa kile wanachodai kama kushindwa kudhibiti urudiaji wa matumizi ya chupa za glasi, hali ambayo wanadai inaathiri afya za Wakenya wanazozitumia bila ya ufahamu. Wakizungumza Kiembeni, kaunti ya Mombasa, wanamazingira wanaoongozwa na Caleb Ngwena wametoa wito kwa mamlaka husika kuhakikisha kampuni zinazounda chupa za glasi zinazingatia kanuni za kisheria na zile zinazokiuka zifungwe mara moja. Aidha, kulingana na sheria, kampuni zinastahili kuchukua chupa hizo baada ya matumizi, kuziponda na vilevile kuunda chupa mpya. Wametishia kuandaa maandamano iwapo suala hilo halitashughulikiwa kwa haraka.
Recent investigations have exposed an alarming reality. Rogue businesses are flooding the market with filthy, disease-ridden bottles refilled with unverified beverages. These bottles, often retrieved from garbage dumps, sewage-infested sites, and unsanitary storage areas, are returned to shelves without undergoing detoxification, sterilization, or regulatory oversight. Consequences of this reckless practice are potentially fatal, and the government's silence in the face of this crisis represents an unforgivable betrayal of public trust.
We are shifting from plastic bottles to glass bottles, but now the negligence is also being transferred there, because we are seeing a lot of companies that are still reusing these bottles, but the sense of which, like the condition in which these bottles are being reused, they are causing health risks to people who are not even aware. So we are here today to create the awareness that this is something that we need to champion for and we need to see change.
Tuko na mashirika kama KEBS, tuko na mashirika kama NEMA, tuko na wale wanahusika the consumer authorities. Tungependa wafuatilie sana mambo haya.
Kwenye taarifa nyingine.